Kama ikiwa nyumba yako ina tatizo kama hili, rangi inabanduka kwa sababu ya maji, au nyumba ulipojenga ni mahali ambapo pana changamoto ya maji maji au chumvi chumvi ambayo inasababisha rangi ikaharibika kama hivi, basi hatua ya kwanza ni kutoa eneo lote ambalo lina udhaifu. Yaani hapo pamebanduka ni padogo, lakini natakiwa utoe eneo lote lenye udhaifu mpaka ukute pale ambapo panakuwa pagumu. Hiyo ni hatua ya kwanza, lakini hatua ya pili itakuwa ni kupaka binder au antifungus kwa ajili ya kutibu ile eneo ambalo lina tatizo au kidonda. Na hatua ya tatu itakuwa ni kuskimu au kutachi ile eneo ambalo lina tatizo ili kuweka pawe sawa na sehemu nyingine, na utapiga msasa, na kisha hatua nyingine itakuja, utamalizia hatua ya rangi ambayo itakuwa ni hatua ya tatu na ya mwisho. Kwa hiyo hatua ya tatu ya mwisho itakuwa ni kupaka rangi eneo ambalo limeshafanyiwa finishing. Hapo patadumu kwa muda mrefu. Asante.